Tudunde viwanjani tukujuze, na ni kwamba mashindano ya gofu ya Victoria Cup ya mwaka huu yalishuhudia kikosi cha Uganda kikinyakua taji hili baada ya kuibwaga timu ya Kenya kwa jumla ya alama 14.5 kwa alama 10, 11 kunradhi nukta tano. Hii ilikuwa ni mara ya pili kwa Uganda kulinyakua taji hili tangu mashindano haya kuzinduliwa rasmi mwaka 2016. Haya yalijiri licha ya wachezaji wa Kenya kuandikisha ushindi wa 5 katika siku ya mwisho ya michuano hii ambayo iliandaliwa kwa lengo la kukuza ushirikiano kati ya mataifa yanayoshiriki.
I feel so happy that finally we've made the dream come true, winning the first edition, the sixth edition in Kenya, winning away from home. It's something that I'm proud of my guys, I'm proud of the players, I'm proud of the Uganda Golf Union, I'm proud of my team manager, I'm proud of the coach and the players too. It hasn't been something easy, but with the efforts of the boys, it's something that I take back credit to them because they've been resilient and they've been made it possible. So cheers to everyone way back in Uganda. Can't wait to go and celebrate with all the homies. And also thanks to KGU for hosting such a tremendous tournament.
It didn't go what we expected, but all in all, we say thank you. And I want to take this opportunity to share my credit to our opponents for an outstanding performance. It wasn't that whitewash. We truly, truly gave it our best. And I want to take again this opportunity to congratulate my three juniors. They've done a wonderful, wonderful job.
Na mtazamaji, tuendelee kukutaarifu na ni kwamba timu ya taifa ya soka ya Ufaransa ilitandika